Kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari ni wa 17, neno la Mungu linasema hivi: jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Kristo anaonya kuwa wanadamu ambao wameshirikiana na yule mwovu Shetani watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Kwa nini kila mara Injili jinsi ilivyo ndani ya Kristo ikihubiriwa wanadamu wanakasirika? Na sio wanadamu wote ambao wanazungumziwa hapa, ni wale wanadamu ambao wako na madhehebu, ni wale wanadamu ambao wameanzisha madhehebu wakiita kanisa, wale ambao ni viongozi wa hizo madhehebu, na hao ndio viongozi wa watu. Hao ndio wanapatwa na hasira kwa sababu injili ya Kristo ikihubiriwa inawanyang'anya ile cheo na inawanyang'anya ile heshima ambayo wanapewa na watu. Sasa Yesu Kristo anaposema kwamba jihadharini na wanadamu, ni kwa sababu wanadamu hawafurahii, hao wanadamu wa madhehebu hawafurahii wakati ambapo injili jinsi ilivyo ndani ya Kristo inatangazwa. Kwa maana injili ya Kristo inashusha mwanadamu ili Kristo ainuliwe. Na mara mingi wale ambao wanatawala katika madhehebu wanapenda kuinuliwa, na kwa sababu wanapenda kuinuliwa na watu, ndiyo sababu lazima washikwe na hasira wakati ambapo Kristo ameinuliwa. Kwa nini injili iko kinyume na mwanadamu? Ni kwa sababu tangu mwanzo, tangu shetani ajaribu mwanadamu na akamwangusha, imekuwa ni rahisi sana kwa mwanadamu kutumika na shetani kuliko kutumika na Mungu. Ndiyo sababu wakati Yesu alipokuwa hapa duniani akitangaza ufalme wa mbinguni, wanadamu ambao walikuwa viongozi katika lile dhehebu ya Kiyahudi ndio walikuwa wameshikwa na hasira hata kuliko wanadamu waliokuwa wakiongoza katika serikali. Wale wanadamu walimkasirikia Yesu kwa sababu Mungu alikuwa anainuliwa na wale wanadamu walikuwa wanashushwa. Yaani walimchukia Yesu kwa sababu wale hawakutambuliwa. Walikuwa wamefundisha watu kuwa wao ndio sauti ya Mungu, na ikawa kwamba kwa sababu wamewafundisha watu hivyo, watu wakawa wamekuwa watumwa wa wale viongozi wa madhehebu. Sasa hivi Injili ya Kristo inayohubiriwa kote duniani, Injili ambayo inaenda kinyume na shetani, Injili ambayo inaenda kinyume na mwanadamu, inapohubiriwa, shetani kupitia hao viongozi ambao ni wa madhehebu wanashikwa na hasira, hasira kiwango ya kwamba wanaweza kupiga mtu, kushika wale ambao wanatumiwa na Mungu kuhubiri Injili na hata kuwapeleka kotini na hatimaye wawapeleke jela. Hasira hiyo yote Sio kwa sababu wale ni wale watu ambao wamewaibia, sio watu ambao wameua mtu. Ile kutangaza tu injili ya Kristo ambayo inamuinua Kristo ndio inaleta hasira yote. Sasa wale ambao wanatumika kutangaza injili hii, wengi kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu wamelegeza ule msimamo wa injili na kujaribu kuwapendeza wale wanadamu ili wasichukiwe. Lakini katika mambo ya kiroho na katika mambo ya mbinguni hakuna mambo ya kupendeza mwanadamu, kwa kuwa Yesu ndiye anainuliwa, sio mtu, sio mwanadamu. Hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani kwenye dhehebu lako, huwezi kuwa mkubwa kuliko Mungu. Hata kama unaitwa jina kiasi gani, huwezi kuwa na jina ambayo inazidi jina la Kristo. Sasa tutasoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari ni wa 4, tuone vile neno la Mungu linasema. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wapendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Sasa mara nyingi wale ambao wanatafuta kupendeza mwanadamu ni wanaogopa kujihusisha na Injili ya Kristo ambaye inamuinua Yesu. Wanaogopa kujihusisha na Injili kwa sababu wanaona haya wakati Kristo anainuliwa na mwanadamu anashushwa. Wale wote ambao wanapenda kuinuliwa hawapendi Injili ya Kristo. Na wale ambao wamepatana na Injili ama wamepatwa na Injili lakini wanaogopa kuchukiwa na mwanadamu, wamelegeza ule msimamo ili apendeze mwanadamu ndio aweze kukubalika na mwanadamu. Lakini kwa mambo ya Mungu hakuna kupendeza mwanadamu. Hakuna kupendeza mwanadamu. Kwa sababu mara nyingi mwanadamu anatumiwa na shetani kupinga Injili ya Kristo. Injili ya Kristo ni injili inayomwinua Yesu. Injili ya kibinadamu ni injili inayomwinua mwanadamu. Injili ya mwanadamu ni injili inayopea sehemu mwanadamu katika mambo ya wokovu. Lakini injili ya Kristo sehemu ile iko peke yake ni sehemu ya Yesu kufanyia mwanadamu kile ambacho mwanadamu hawezi kujifanyia mwenyewe. Mwanadamu alishindwa kujifanyia mambo ya wokovu, ndiposa Yesu Kristo akakuja ili afanyie huyo mwanadamu ambaye ni dhaifu kitu ambacho mwanadamu mwenyewe hangeweza kujifanyia. Sasa ile injili inapozungumzia jambo hilo, wale ambao bado wametawalwa na ubinafsi wanapatwa na hasira, wanapatwa na chuki kiasi ya kwamba wanakuhusisha na mambo ya polisi, mambo ya mahakama. Yaani wanashikwa na hasira kiasi ya kwamba hata wanaweza kukuua. Na si kitu geni, kwa sababu manabii waliuliwa, Yesu mwenyewe akauliwa, na hata mitume waliuliwa kwa sababu ya kutangaza injili inayomwinua Kristo na inayomshusha mwanadamu. Kwa hivyo yule ambaye mwanadamu ambaye hapendi kushushwa lazima apatikane na hasira na lazima